Karibu tuzungumze michezo. Leo hii tunazungumza michezo kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Terminal 3, ambapo tumekuja kushuhudia namna ambavyo kijana Aaron akiwasili kutokea pale Italy kwenye academy ile ya Juventus ambapo alikwenda kufanya majaribio. Tuende moja kwa moja tukazungumze naye, lakini Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha. Tukiwa pia kwenye msimu wa sikukuu, itakuwa sio vibaya ukitembelea maduka ya Rhino Perfume kwa ajili ya kujipatia manukato mazuri. Aaron, habari?
Nzuri.
Karibu tena Tanzania.
Asante sana.
Pole na safari.
Asante sana.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, nimeenjoy sana. Yeah.
Ulichoenjoy zaidi ni nini?
Nimeenjoy sana kupanda ndege kwa sababu ni mara yangu ya kwanza unajua. Yeah, sikuwahi sana kupanda ndege, kwa hiyo nimeenjoy sana kupanda ndege. Yeah, nimeenda Ethiopia, nimeingia mji mpya wa Italy pale Turin, nimeingia AC Milan pale, kwa hiyo mambo yote yalikuwa vizuri, nimeenjoy sana. Yeah.
Na kubwa zaidi ambalo lilikwenda pale ni kwa ajili ya majaribio. Majaribio pia yalikwenda kwa namna gani?
Majaribio yalienda vizuri sana. Cha kwanza namshukuru Mungu ameweza kunisaidia, nimeweza kuwa na ujasiri mkubwa sana. Yeah, pia cha pili naweza kuwashukuru sana wazazi wangu kwa sababu wananisupport, wananipa moyo, wananiombea kwa Mwenyezi Mungu. Nami naamini nitaweza kufikia kile ambacho nachokitaka. Pia ninashukuru hata kwa Watanzania wenzangu wananisupport sana. Ninawashukuru sana kama Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya michezo kipaumbele kikubwa sana ya mpaka au Juventus wameweza kuja kuingia hapa Tanzania na ameweza kuweka akademia yao. Pia naendelea kumshukuru kwa hilo. Yeah.
Ni kwa namna gani umepata elimu mpya ukiwa pale Juventus?
Kwanza kule nakutana na makochi wapya ambao wamekuwa qualified na UEFA Champions League. Yeah, kwa wale coaches wanakuwa na new tactics, new skills ambazo haziwezi ukazipata sehemu nyingine yoyote ile. Yeah, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kule. Pia hata attitude yao ni nzuri sana. Yeah.
Na kuna lolote lile ambalo umejifunza na unahisi unayo wa kwenda kuwasambazia vijana wenzio ambao pia wana ndoto za kufika pale ambapo umefika?
Yeah, nitawaambia, yeah.
Utawaambia nini?
Cha kwanza never give up. Unajua watu wengi sana wana give up mapema sana, hasa sisi hapa wachezaji mpira, kwa wengine wapo mitaani wanacheza mpira vizuri, ila kwa sababu yani wana give up kwamba hamna mtu atakayeniona, mambo kama hayo. Yeah, hiyo haihitajiki. Yani ni mwendo wa kuwork hard, alafu yani unaonyesha kitu gani ambacho kipo ndani yako Mungu alichokubariki. Utatoboa tu. Yeah.
Aaron akitaka kuwa mchezaji mkubwa anataka kufika kwenye level gani?
World class player. World class player kwa Kiswahili sijajua, labda au niseme labda pro player. Yeah. Mchezaji mkubwa sana. Napenda sana kuchezea club zile kubwa kubwa za pale jijini Ulaya. Yeah. Pia hata Italia napenda sana kuchezea pale Juventus. Yeah. Moja pia ndoto zangu kubwa sana za kuchezea.
Aaron, nani anamuinspire kuwa Aaron ambaye anajitafuta hivi sasa?
Let me say my parents wanani-inspire sana. Napenda sana, yeah. Okay, ni Trent Alexander-Arnold. Sidhani nahisi ma player wanamjua. Yeah, anani-inspire sana na ndio maana huyo namuiga kila siku. Yes.
Kwa Tanzania hapa hakuna.
Kwa Tanzania nani alikuwepo Zimbwe, ila kwa sababu siku hizi kidogo naangalia nani mechi za nje najifunza vingi zaidi. So Trent nahisi ndo mtu ambaye ananipendezea zaidi. Yeah.
Na ukipata nafasi pengine labda kuna timu hapa kutoka Tanzania inakuhitaji, timu ipi ambayo ungependa kwenda kucheza ambayo unaona hii pengine naweza kwenda pale na nikawasha moto?
Sasa kwa hapo ni timu yoyote, timu yoyote.
Ambayo itakuhitaji.
Yeah, timu yoyote kwa sababu ndo kwanza bado najitafuta, sina maamuzi yale, yeah. Timu yoyote ile.
Baada ya kurejea sasa Tanzania, kipi kinafuata?
Kinachofuata ni kusubiria wao kule wanasemaje. Yeah. Tasubiria labda kama ni mwezi au labda, yeah, ila haitozidi mwezi nahisi. Yeah, kwa hiyo nitasubiria, ila pia bado hapo hapo nitakuwa najichua pale pale Juventus.
Ya Masaki hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa namna ambavyo mlienda, mlikuwa ni kundi la watu wangapi? Lakini pia unaona matumaini ya kurejea kule?
Kundi tulikuwa watu 15. Yeah. Na matumaini ya kurejea kule ninayo makubwa sana. Yeah, na mimi nitarejea.
Kwenda kucheza Juventus ni swala la muda tu, Juventus ile yenyewe.
Ya, ni swala la muda tu.
Tumalize, zungumza na vijana ambao pia wana ndoto kubwa na wanatamani kufanya makubwa.
Wasikate tamaa cha kwanza. Wasikate tamaa kabisa. Yaani kwenye mpira swala sio kwamba yani kisa una kipaji kwa hiyo unakuwa haufanyi tena nani hard working. Hiyo inakuwa siku hizi talent inaenda sana sana na hard hacking. Ukiwa unafanya sana kazi kwa bidii, unafanya sana training, yani unahudhuria sana, naamini huwezi ukaanguka.
Chochote cha kumwambia familia, baba na mama ambao wanakusupport?
Cha kwanza nawapenda sana wazazi wangu. Ya, nawapenda sana nami nawaambia sitowaangusha. Ya, waendelee kulijua hilo, sitowaangusha.
Oh, Aaron. Okay. So firstly, he was impressive on the field. He gave two really good performances in the games. He worked very hard in training. He played centre back. So it's really important for us if I can hear my defenders speaking all the time. He communicated really, really well. He played quite powerfully. He was very commanding. I was impressed and happy about him, yeah, for sure, for sure. And he showed good leadership as well. He's improving how much he speaks on the field. He used to be quiet on the field. I think he's just getting a bit more able to communicate, get his message across himself. Yeah, for sure. So, and as well, I mean, he was exemplary in behaviour. On a tour like this, it's really important that kids can kind of just stay in line, show people in the hotel everywhere, like around our environment, respect. And he was really, really good for it in all aspects. Off the pitch and on the pitch, he was really, really good for us, yeah. So happy, and Adian was happy about him as well, because Adian is the guy who really organised the whole thing. So kids like Aaron, it just helps our job really hugely if they cooperate, but also enjoy themselves is the key thing. It's a really good experience, and so it's hoping that all the boys enjoyed this really good experience. Yeah. Thank you.
All the good luck.
I appreciate that a lot. Thank you. Asante sana.
Welcome.
Thank you, thank you, thank you.
Baba Aaron, habari?
Nzuri, habari za kazi?
Asante na nikupongeze kwa hatua hii ambayo umechukua kwa kijana wako.
Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu sana.
Imekuwaje rahisi kwa upande wako kuweza kusapoti kipaji cha kijana wako tofauti na wazazi wengine ambao wanaonekana kurudi nyuma pale ambapo watoto wao wanaonyesha kipaji fulani?
Nakushukuru. Kwanza mimi mwenyewe zamani nilicheza mpira. Japo sikucheza mpira kwa level hii ya kijana wangu kwenda hatua ya ughaibuni au kucheza kwenye klabu kubwa, lakini mimi kwa asili yangu mpira nilikuwa naupenda sana. Lakini baba yangu mzazi, mzee Maonenga, alikuwa anacheza sana mpira, alikwenda mpaka kucheza South Africa huko. Kwa hiyo utaona, yes, utaona mpira kwenye familia yangu au ukoo wangu uko kwenye damu. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda kufanya mazoezi na wanangu. Kwa hiyo niligundua kipaji cha mwanangu akiwa bado mdogo, anasoma shule. Mimi katika zawadi, kila zawadi ninazoleta nyumbani kwangu mpira huwa ukosekani. Hata ukicheza ukipasuka lazima niwaletee mpira mwingine. Na inafika hapo, fika hatua mimi kama mzazi nikiwa jioni pale nyumbani nacheza mpira na wanangu. Tunacheza, mimi na watoto wanne wa kiume. Na wote wanapenda mpira. Kwa hiyo sasa huwa akirudi jioni niligundua kwamba ana kipaji. Na alipomaliza shule ya sekondari akaniambia, baba, nijaribishe, mimi hutojuta. Nikamwambia kweli na mimi naona kipaji unacho mwanangu. Kwa hiyo wewe chochote unachokifanya mimi nitakusupport. Kwa hiyo nimemsupport kwa hali na mali kwa hiyo Juventus Academy, na hiyo amekwenda Italy na mmeongea wenyewe na kocha, mmesikia anavyowaambia pale kwamba performance yake ni hali ya juu, pamoja kwamba kuna baridi, kuna hali ya hewa ngumu, lakini bado lakini amemuongelea pia tabia. Na mimi ndio msisitizo wangu mkubwa kwa watoto wangu, lazima wamche Mungu, wawe na hofu ya Mungu, lakini wasipende kufanya vitu vya hovyo ambavyo havimpendezi Mungu au kujiunga kwenye makundi ya hovyo hovyo. Kwa hiyo wao wamechagua mpira. Unamuona huyu Aaron, yupo mwingine anaitwa Adrien, naye yuko hapa Juventus Academy. Naye mtakuja kumuona. Ni hatari, ana miaka 10 lakini umempandisha stage sasa hivi wanampeleka kwenye timu ya wachezaji watoto wa miaka 16 wakati yeye ana miaka 10. Kwa hiyo mimi najaribu kuona kwamba mpira ni ajira, tofauti na wazazi wengine wanavyofikiria kwamba ni mambo ya kihuni. Mpira ni ajira, na unaona vilabu vingi huko Ulaya wachezaji wanavyolipwa, lakini angalia hata hapa ndani kwetu timu za Simba na Yanga zina wasajili wachezaji kwa pesa nyingi. Kwa hiyo mpira ni ajira. Kwa hiyo na washauri wazazi wenzangu tutoke kwenye mindset ya kwamba labda mpira ni mambo ya kihuni, Tuwasapoti vijana wetu wanapoonyesha uwezo wao, kipaji, na mwisho wa siku watakuja kuisaidia nchi yetu. Tunataka tuwe na timu ya taifa bora ambayo iweze kutufikisha World Cup. Sasa tuweze kuifikisha timu ya Tanzania World Cup kama sisi wazazi hatujachukua juhudi za kuwasapoti vipaji vya watoto wetu. Of course serikali inafanya kwa nafasi yake, lakini bado sisi wazazi tuna nafasi, tuna majukumu sisi ya kusimamia, kwa sababu chanzo cha wachezaji kupatikana wanaanzia kwenye familia. Kwa tuangalie mienendo yao, watoto wetu wanakulaje, tuanzia asubuhi, mchana, jioni, kutengeneza muscles, kutengeneza msuli. Ndivyo tunachofanya kwa Aaron. Lazima tuijue menu yake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anakula nini, anapumzika saa ngapi na anafanya muda gani mazoezi. Mwisho wa siku nina uhakika kila mzazi akifanya hivyo kwa nafasi yake, miaka 5 ijayo, 10 ijayo, tutapata timu ya taifa bora kabisa na tunaweza kuifikisha World Cup kama malengo ya nchi yetu na rais wetu Dr. Samia anavyotamani itokee kwenye nchi yetu.
Umeongea vizuri sana baba, nikushukuru.
Asante sana.